Atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaituni.
Unasemaje?
Nilikuja kujitoa kwenye chama cha
Uliingizwa toka lini?
Niingizwa toka darasa la kwanza.
Na kazi zako ni nini?
Kufukua nyama za watu makaburini.
Na huyu nani uliyekuja naye?
Baba.
Nini kimetokea kwa mwanao?
Bwana Yesu asifiwe.
Nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kutumia vifaa vya kiroho,
Ndio sasa amesema kwamba yuko kwenye chama cha kichawi.
kwamba chama cha kichawi fukua fukua.
Na hiyo ni nini uliyobeba? Ndio akawa anavifukua kwenye mji.
Kuna alivyotapika na alivyofukua katika kwenye nyumba.
Alitapika.
Kuna alivyotapika,
Alitapika nini na nini?
vipo hapo, nimevitenga alivyotapika.
Kwa hiyo ametapika na vibuyu amevifukua nyumbani.
Ndio.
Kavifukua mwenyewe.
Ndio.
Hii kibuyu hapa.
Ndio.
Na huu mkia.
Ndio vote, na huo mkia ulionekana tu.
Yes.
Huyo alikuwa kabambe.
Yes. Yes.
Vyote viko pale nyumbani kwako na wewe hujui.
Mimi sijui kabisa.
Kakwambia fukua hapa.
Yeye ndio ananiambia fukua baba, fukua hapa. Nafukua, natoa ilizi. Misumari ndio alikuwa anatapika, nyembe.
Hebu toa hivyo alivyotapika na nyembe.
Yes.
We bwana, achana kibuyu. Fungua kwanza. Weka, tandika kwenye hicho kitambaa cheusi hapa.
Yes. Yes.
Jamaa, mbona kama shughuli zinakushinda?
Hapo. Yes.
Chawi jamani, wachawi. Irizi zote hizi ziko ndani.
Zote hizo zote.
Kwa hiyo alivyovitapika ni hizo misumari.
Ni misumari na mfupa huo na hizo irizi.
Jamani, Sasa unaweza kuona hizo irizi pale.
Ndio.
Na wembe.
Ndio.
Ukiwa nyumbani kwako.
Ni nyumbani kwangu.
Mungu akufanyie mambo makubwa utakapokuwa nyumbani kwako.
Amen.
Hebu tuoneshe misumari. Misumari iko mingi sana alafu ina kutu.
Yes.
Alafu sasa unaambiwa ilikuwa ni mtu iko tumboni mwa mtu.
Yes.
Cheki misumari hiyo. Ni baba mwenyewe nyumbani kwake.
Yes.
Na mifupa unaiona pale, na wembe na hirizi. Mungu akutapishe kila walichokunyosha.
Chochote.
Nasema Mungu akutapishe kila walichokulisha.
Chochote.
Ruka juu, sema natapika.
Natapika.
Piga sauti, sema natoa.
Natoa.